Sababu ya vurugu, tuko sawa sawa, siwe sababu ya uchochezi.
Katika ibada iliyofanyika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi hii leo siku ya Jumamosi, mtumishi wa Mungu kutoka Arusha Prophet Rabiel Akyoo alipata nafasi ya kuombea taifa huku akitoa rai kwa wananchi na kuwakataza kutokujiingiza katika ushawishi wa kufanya maandamano, kwani kufanya hivyo ni kuliingiza taifa katika machafuko.
Ukiona mtu anakushawishi mkemee vikali. Amen. Amani sio ya rais, amani sio ya mawaziri, amani sio ya wachungaji, amani ni ya Watanzania wote. Amani sio ya Rabiel, amani inakuhusu pia wewe. Tukikosa amani, utaweza kufanya lolote.
Ameyasema hayo akiwahutubia maelfu ya watu waliohudhuria katika ibada ya Jumamosi, huku akimtaka kila mmoja kuliombea taifa la Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliyeziumba mbingu na nchi, tunainama mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya taifa letu hili ambalo umetupa kama zawadi. Tumezaliwa mahali hapa, tumekulia mahali hapa. Mungu wetu, umetupa nchi kama urithi, umetupa nchi kama urithi, umetupa amani yetu kama urithi, umetupa amani yetu kama urithi. Mungu wetu, tunainama mbele ya madhabahu yako, tunatetemeka mbele ya madhabahu yako, tunalisogeza taifa letu la Tanzania mbele ya madhabahu yako Mungu wa Ibrahim, mbele ya madhabahu yako Mungu wa Isaka. Zinamishe mbingu kwa kuleta amani, zinamishe mbingu Yesu kwa kuilinda amani ya nchi yetu, zinamishe mbingu Baba kwa kuilinda amani, zinamishe mbingu Yesu ulinde amani ya nchi hii, zinamishe mbingu Yesu ulitetee taifa hili, zinamishe mbingu Baba ulitetee taifa letu, zinamishe mbingu Baba, zinamishe mbingu Elishadai, zinamishe mbingu Kwamba, zinamishe mbingu Yehova, zinamishe mbingu Baba, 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 zinamishe mbingu Yehova, ulinde amani ya nchi yetu, zinamishe mbingu Yesu, naiteremsha damu yako,